A storm is brewing in Kakuzi as over 10,000 squatters who have endured a 60-year wait for justice are warning of chaos after armed goons invaded what they term as their ancestral land, hoping to benefit from the government's long-awaited resettlement plan. The squatters are upbeat after President William Ruto's assurance that they will finally receive title deeds by December this year, now fear their joy could be hijacked by criminals out to frustrate the process. Their chairman, Murigi Njogu, delivered a fiery warning calling for the immediate eviction of the invaders.
Kulingana na mpangilio yenye iko inatarajia kupatia watu title deed, iharakishe ili watu waache kuwa na wasiwasi.
Hao sio wakaazi wa hapa, hao ni watu ambao wanatoka mbali kuharibu ile kazi serikali inafanya. Na pia kwa sababu sisi tunafanya kazi na serikali, tunaamini kwamba serikali itawashughulikia kuwaondoa mahali wapi, mahali pale. Kwa hivyo sio mambo ya vita, hatuna nguvu za kupigana. Kazi ambayo tunafanya ni ya serikali, kazi ya kuondoa hao watu ni serikali. Serikali ya mtukufu Ruto imechukua jukumu na imetusaidia sana kupitia kwa Madam Alice Wahome wa Lands, kupitia kwa PS, kupitia kwa Land Commission. Wametusaidia sana mpaka wakati huu kwamba tuna matarajio kwamba wanaingia mahali hapa kutupatia title.
Inspector